Leo nataka tujifunze kutoka katika Wakorintho wa kwanza
Today I want us to learn from 1 Corinthians
mlango wa 3 mstari wa 5 hadi 15.
chapter 3, verse 5 till 15.
Nataka tujifunze wafanyikazi pamoja na Mungu.
I want us to learn about laborers together with God.
Mlifanya kazi pamoja na Mungu,
You worked together with God,
na kila mmoja wenyu alichukua nafasi
and each one of you took time
akajiweka mahali palitakikana,
and put themselves where they needed to be, and the work of God continued.
na kazi ya Bwana ikaendelea. Kwa hivyo nataka tujifunze hapo,
So that's what I want us to learn about.
ili kama mmoja wetu ameenda mahali,
So that if one of us goes somewhere, you just do what you did.
mfanye tu vile mlifanya. Mhubiri, muimbe, mtukuze, muombeane wenyewe kwa wenyewe,
You preach, you sing, you pray, you pray for each other, and God will help us.
na Mungu atusaidie. Ndugu Mark amesafiri,
Brother Mark has traveled.
ako Virginia.
He's in Virginia.
Kwa hivyo tumwombee.
So let's remember to pray for him.
Tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na kwa Kinyarwanda.
We'll read in Kiswahili, in English, and in Kinyarwanda.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 5 hadi 15.
1 Corinthians chapter 3, verse 5 to 15.
Biblia inasema hivi: basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
The Bible says,
Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, na ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu aliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima niliuweka msingi, na mtu mwingine ajenge juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi yake kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
1 Corinthians chapter 3 from verse 5 to 15. What then is Apollos? What is Paul? Servants through whom you believed, as the Lord assigned to each. I planted, Apollos watered, but God gave growth. So neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who gives the growth. He who plants and he who waters are one, and each will receive his wages according to his labor. For we are God's fellow workers. You are God's field, God's building. According to the grace of God given to me, like a skilled master builder, I laid a foundation, and someone else is building upon it. Let each one take care how he builds upon it. For no one can lay a foundation other than that which is laid, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become manifest, for the day will disclose it, because it will be revealed by fire, and the fire will test what sort of work each one has done. If the work that anyone has built on the foundation survives, he will receive a reward. If anyone's work is burned up, he will suffer loss, though he himself will be saved, but only as through fire.
Haya, Kinyarwanda.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 5 hadi 15.
Mbese Apolo ni iki? Kandi Pawulo ni iki? Si abagaragu batumye mwizera nk'uko Imana yabahaye umurimo? Ni jye wateye imbuto, Apolo na we azuhira, ariko Imana ni yo yazikujije. Kuko utera ntacyo aba ari cyo, cyangwa uwuhira, keretse Imana ikuza. Utera n'uwuhira barahwanye, kandi umuntu wese azahembwa nk'uko yakoze umurimo we. Kuko twembi Imana ari yo dukorera, namwe mukaba muri umurima w'Imana n'inzu yayo. Nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, undi yubakaho. Ariko umuntu wese yirinde uko yakubakaho, kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho, ari rwo Yesu Kristo. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, umurimo w'umuntu wese uzerekanwa. Urya munsi niwo uzerekana, kuko uzahishuzwa umuriro, akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Umurimo w'umuntu uwo yubatse kuri urwo rufatiro, n'urwo rufatiro nugumaho uzahabwa ingororano, ariko umurimo w'umuntu nushya uzabura inyungu, nyamara ubwe azakizwa, ariko nk'ukuwe ku muriro. Amen.
Amen. Kuna mambo nataka tujifunze leo.
There are several things I want us to learn today.
Kuna kazi, kuna mstari wa 5.
In verse 5,
Nafikiri nilikuwa nisikia kusema Paulo ni aki. Aki inamaanisha nani kwa Kinyarwanda? Nani?
Inde. Huu ninde?
Ninde.
Ni nani?
Oh, Paulo ninde.
Polo ni nani?
Okay, Paulo ninde.
Eh,
Paulo nichi, Paulo ninde. Ehe.
who is Paul?
Sasa Benny, go in here. Well, I'll go. There is a broom. Give it to me. Roger, simama na gita yako.
Present.
Simama hapo hivi. Hey. Wewe simama nayo hapo. Stand with it there.
You stand here with it.
Ile kitu natumiaga kuosha madirisha tuliweka wapi? Felipe, don't eat it. Ay, nataka msichana. Yeah. Okay. Huyu kazi yake nini?
For his work, what is it?
He's the broomer.
Fagio.
He's the one who sweeps.
Yeah. Yeye afagie kanisa, si ndio?
He should sweep the church, right?
Na huyu
And this one?
Sings the bass.
aimbe na kuchukua muziki. Na huyu
Song.
Candy seller.
And this one is the...
yeye hapana, yeye atafuta mtu wa kutoa sadaka. Na huyu
And this one?
wiper.
The one to clean the windows.
Sasa Paulo anauliza hivi.
So Paul is asking,
Benjamin ninde?
Ni nani manake?
Niki ninde?
who is Benjamin?
Felipe ninde?
Who is Felipe?
Roger ninde?
Who is Roger?
Beni ninde?
Who is Benny?
Sasa hawa Kumbuka tumesema sisi, inasema hao ni wafanyikazi. Mstari wa 5 unasemaje, dada Olivia? Soma mstari wa 5 tena.
Please read verse 5 again.
Mbese ye Apolo ni iki, kandi Pawulo ni iki? Si abagaragu batumye mwizera nk'uko Imana yabahaye umurimo?
Abagara?
Abagaragu.
Abagaraku.
Abagaragu.
Abagaragu ba Imana. Mulimi ni shamba la Bwana.
Umurima w'Imana.
Umurimo wa Bwana.
Servants through whom you believed.
Sasa hawa wote
So all of them,
kuna mambo matatu nataka tujifunze katika mambo tumesoma leo.
there are three things I would like for us to learn in the passage we've read today.
Abagaragu.
Watumishi.
Yani
Abagaragu.
Abagaragu ndio jambo la kwanza toka tujifunze.
The ministers is the first thing I want us to learn about.
Alafu kazi ni
Umurimo.
mulimo kwa Imana.
And then the second thing is the work, is the second thing I want us to learn.
Ndio jambo la pili. Jambo la tatu ni katika mstari wa 8, yani watapewa thawabu.
And then the third thing is within verse 8, that they will be given reward.
Ilisemaje hapo? Olivia, soma mstari wa 8.
Please read verse 8 again.
Utera n'uwuhira barahwanye, kandi umuntu wese azahembwa nk'uko yakoze umurimo we.
Endelea mstari wa 9.
Endelea, komezamo.
Ngongera usubiremo.
Utera n'uwuhira w'icyenda, kuko twembi Imana ariyo dukorera, namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo.
Thawabu. Sasa kuna bagaragu, kuna mulimo na kuna thawabu.
Ibihembo. Thawabu ni ibihembo.
Ibihembo. Hawa watu wote,
All of these people,
yeye atafagia kanisa.
he will sweep the church.
Yeye atahakikisha tunaimba
He will play during singing,
sadaka ama labda kutoa ushuhuda ama kuimba chochote.
to give offering, to give testimony, to sing.
Hakikisha kwamba kanisa iko safi, ameweka viti na kila kitu.
And he'll make sure the church is clean and put the seats where they...
Kwa nini unacheka ndugu yako?
Why are you laughing?
Ufikiri kama atafanya hivyo? Sasa sote tuko katika shamba la Bwana.
So we're all within the field of God.
Ndio tunasema sisi ni wafanyikazi pamoja na Bwana.
And that's why we say, we are laborers together with God.
Ngoja kwanza msikae chini. Nafikiri mstari wa gani unasema ambao tuko wafanyikazi pamoja na Bwana? Mstari wa what verse is that, Hope? Sisi ni wafanyikazi pamoja na Bwana. Mstari wa 8, basi apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe. Maana sisi, mstari wa 9, maana sisi tuwafanyikazi pamoja na Mungu. Katika Kinyarwanda mstari wa 9 ni nini, Olivia?
Verse 9, what is that in Kinyarwanda?
Kuko twembi Imana ariyo dukorera, namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo.
For we are God's fellow workers, you are God's field, God's building.
Wakorera ni kufanya? Wakorera.
Kutumikia.
Kutumikia. Kwa hivyo tunatumikia pamoja na Bwana.
So we are laborers together with God.
Haya, ukae na hiyo, don't throw it away, go with it. I'll call you later.
Go sit with your item.
Unaweza kaa na hiyo gitaa usiku.
Asante.
Don't eat the candy but you can sit with it. We kaa na hiyo. Sasa Biblia inafunza mambo matatu hapa.
So the Bible teaches three different things here.
Kanisa la Wakorintho lilikuwa limeanza tu.
The Church of Corinth had just started.
Kulikuwa na shida nyingi sana katika ile kanisa.
There were very many issues within that church.
Kukawa na migawanyiko, kukawa na vitu vingi.
There were divisions. There were many things.
Sasa Paulo anaanza kuwafunza.
So Paul begins to teach them.
Katika mlango wa 3 anawafunza kwamba sisi ni kitu kimoja
In chapter 3, he teaches them that we are all one thing.
na kila mtu amepewa kazi yake,
And everybody has been given a job.
na tuko katika shamba la Bwana
And we are in God's field, and we are working.
na tunafanya kazi, na kazi zetu ziko tofauti tofauti,
And our work is different.
na tukimaliza kazi zetu tutakuja nazo mbele ya Mungu na tutasema, nimemaliza kazi ulinipatia kufanya Tumaini.
When we finish our work, we'll come with it before God, and we'll say, I finished the work you gave me to do at Tumaini.
Uliponitoa Rwanda ama Uganda ukanileta Amerika, ulinipatia kazi na nimefanya hiyo kazi, na sasa mimi nimekufa, nimekuja mbele zako, kazi yenye ulinipatia nilimaliza.
When you brought me from Rwanda or Uganda, and you brought me to America, you gave me a job, and I've done that job. And now I've died, I've come before you. The work you gave me, I finished.
Sasa angalia,
So here, look.
unisaishie,
Mark this for me.
ni nzuri ama ni mbaya?
Is it good or bad?
Aliyepewa kifagio
The person who was given a broom
ataleta ufagio, ataleta kifagio chake.
will bring the broom.
Mungu ataangalia mahali alifagia,
God will look at the place where he swept and say, Benny, you swept very well.
sema, Beni, ulifagia vizuri, asante sana, pokea zawadi.
Thank you very much. Here's your reward.
Ataangalia Roger, mwambie nilikupatia gitaa,
He will look at Roger and say, I gave you a guitar.
nikupatia sauti nzuri sana,
I gave you a beautiful voice so you can bless my church.
ubariki kanisa langu. Taona nyimbo zenye Roger aliimba,
I see the songs that Roger sang,
bila alibariki kanisa la Bwana.
the way he blessed the church of God, and God will mark.
Mungu atasahihisha. Atasema hii ilikuwa nzuri, hii hapana Roger, hii ilikuwa nzuri, hii hapana.
And he will say, this was good. This one, no, Roger. This one was good. This one, not so much.
Atabarikiwa vile alifanya kazi yake.
And he will be blessed according to what he did.
Mungu atakuja kwa Filipe.
Then God will come to Philippe.
Filipe alisema, atasema ulinipatia kazi ya kutoa ushuhuda na kusaidia watu,
He'll say, Felipe, I gave you the job of encouraging others, and you did very well.
na ulifanya vizuri sana. Ulienda kwa fulani alipokuwa amekufa moyo,
You went to so-and-so when they had lost all hope, and you helped them.
ukamsaidia. Kaenda kwa fulani alipokuwa karibu kujiua,
You went to another person. They were close, they were about to commit suicide, but you helped them.
ukamsaidia. Sasa baraka zako ndio hizi.
So your blessings are these.
Atafika kwa Benjamin, atasema hebu niangalie, ulisafisha madirisha,
Then he'll reach to Benjamin and say, let me look, did you clean the windows?
uliweka viti kanisani wakati watu wakitakana wafike?
Did he put the seats in the church when people were coming?
Sema ndio.
He'll say yes.
Na Mungu atasahihisha kazi yake,
And then God will mark his work and give him a reward.
atampatia thawabu. Lakini kama Beni alipokuwa akifagia, alikuwa anakasirika, sema mbona mimi ndio nimepewa ufagio na mbona Roger amepewa gitaa?
But if Benny, when he was sweeping, he was mad, why is it me who has been given a broom? And why is Roger given a guitar?
Mimi nataka nipige gitaa, sitaki kufagia hapa.
I want to play the guitar. I don't want to sweep.
Anafagia na hasira, hapendi.
And he's sweeping with a lot of anger. He doesn't like it.
Atakapofika na ufagio wake,
When he reaches with his broom, God will tell him, that broom of yours,
Mungu atamwambia chukua ufagio wako, pita nao katika moto.
pass with it through the fire.
Kama hakufanya kazi mzuri,
If he did not do a good job,
kazi zake zote zitaungua.
all of his work will be burned up.
Lakini atafika kule kwingine, amefika mbinguni, lakini hakuna kitu mkononi mwake.
But he will reach to the other side. He's reached heaven, but he has nothing in his hands.
Kama Roger alikuwa anaimba hapa, sio kwa kumtukuza Mungu, lakini kwa kujionyesha tu na kufanya vitu vyake.
If Roger was singing there, not to praise God, but just to show of himself and just to do his own things, he'll be given his guitar
Atapewa gita yake, sema nyimbo zako pita nazo.
and say, with your songs pass through.
Na kwa sababu zile nyimbo hazikuwa zinamsifu Mungu
But because those songs were not glorifying God,
na hazikuwa zinamfikia Mungu, zote zitachomeka.
they were not reaching to God, all of them will be burned.
Atakapofika kule hana hata wimbo mmoja, hana thawabu.
When he reaches to the other side, he won't even have one song. He doesn't have a reward.
Sasa kuna wale ambao wamepewa kazi.
So there are people who have been given a job.
Paulo anasema mimi nilipanda,
Paul says, I planted,
Apolo akaweka maji.
Apollo watered.
Kupanda namna gani kwa Kinyarwanda?
Kubiba.
Kubiba. Inze ndabiba. Izi nibo.
Njyewe ndi kubiba.
Nje kubiba.
I planted.
Na Apolo akafanya namna gani?
And what did Apollos do?
Akanyunyizia maji.
He watered.
Kwa
Kuhira mazi. Ayo hata sisi tunasema hivyo, kushira mazi. Ndio hiyo. Sasa
So,
Kuna yule anapanda,
So there's one who plants, there's one who puts water.
kuna yule anaweka maji. Sijui mimi nilikulia Afrika.
I ate in Africa.
Grew up.
I grew up in Africa.
Sasa mkipanda
When you plant, you have a garden.
una jembe na mwingine yuko nyuma yako na samadi,
There's somebody behind you with cow dung, fertilizer.
fertilizer. Sasa unalima jembe, unasonga, ndugu yako ako pale anaweka samadi ndani, na mwingine ako na mbegu anaweka mbegu moja ama mbili, na mwingine akufuata na nazimika.
So you plow, you move, the person behind you puts some, the other person has the seed, puts one or two seeds, the other one follows, and he closes the hole.
Emmanuel, ulikuwa hivyo ama wewe ulikuwa tofauti? Wewe hujapanda.
Planted.
Sio hivyo? Sasa kuna yule anapanda, kuna yule anaweka samadi, kuna yule anaweka mbegu, kuna yule anafunika,
So there's one who plants, there's one who puts fertilizer, there's one who puts the seed, there's one who closes it,
lakini hawawezi kutoa mbegu.
but they cannot make it grow.
Tunasikizana? Hata upande namna gani,
Regardless of how you plant, regardless of how much water,
hata uweke maji namna gani, hauwezi kutengeneza hiyo mbegu ikamea.
you cannot make it grow.
Sasa nasema namna gani mstari wa 5?
So what does he say in verse 5?
Haya, tusomee tena Olivia, mstari wa 5.
Please read for me again verse 5.
Mbese Apolo ni iki kandi Pawulo ni iki? Si abagaragu batumye mwizera nk'uko Imana yabahaye umurimo?
Ehe, mstari wa 6.
Ni jye wateye imbuto, Apolo na we arazuhira.
Arazuhira maji, si ndio? Alafu endelea.
Ariko Imana niyo yazikujije.
Azimane niyo azikuzisha. Yeye Mungu ndiye alifanya namna gani?
Azikomesha, azikomalisha.
1 Corinthians 3, 5 and 6. What then is Apollos? What is Paul? Servants through whom you believed, as the Lord assigned to each. I planted, Apollos watered, but God gave the growth.
Sasa nasema hivi.
So this is what I'm saying.
Kila mtu katika hii kanisa
Everybody within this church is in God's field.
ako katika shamba la Bwana. Kila mtu.
Everybody.
Usiwahi kuja hapo kafikiria mimi naenda tu.
You shouldn't ever come here and think, oh, I'm just going.
Hata kukaa tu hapo.
Even just to sit there.
Uko katika kazi ya Bwana.
You are within God's work.
Na siku zitakapokwisha,
And when the days are over, you will be blessed according to what you did.
utabarikiwa kwa vile ulifanya. Hata kufika tu, kuwa tu hapa Jumapili asubuhi
Even to just arrive, to just be here on Sunday morning is a blessing to others.
ni baraka kwa watu wengine. Kila mmoja wetu
Each one of us.
tuwe wafanyikazi katika kazi ya Bwana.
We are laborers together with God.
Waefeso 4:7.
Ephesians chapter 4, verse 7.
Wale wanao lugha za Kinyarwanda tafadhali tutafute tusaidiane pamoja. Nataka tusome.
If you have a Kinyarwanda Bible, please find the verses so we can read together.
Felipe, can you read for me in English Ephesians 4:4-7?
But grace was given to each one of us according to the message of Christ's gift.
Grace was given. Kama hivyo yangu nasema katika Kiswahili nasema kwamba mstari wa 7 wa Efeso, mstari wa 7 nasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kinyarwanda?
Ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu kuko urugero rw'impano ya Kristo ruri.
Soma tena.
Ariko umuntu wese
Mundu wese, yani kila mtu, si ndio?
To each one of us,
Aha.
muri twe yahawe ubuntu
Yahawe alipewa, sivyo? Aha.
kuko urugero rw'impano ya Kristo ruri.
Orugero. Orugero ni kipimo, sawa sawa.
according to the measure.
Kila mtu, mundu wese.
Everyone.
Inamaanisha kila mtu hapa, sivyo?
It means everyone, right?
Yahebwa oro, usema nini?
Yahawe.
Yahawe. Kipawa korogero. Nataka tu kumbuka hiyo neno korogero.
Rugero inamaanisha nini? Kadiri. Kadiri. Siwezi kupatia nani mdogo hapa sana? Huyu wa mwaka mmoja.
I can't give somebody who's 1 year old.
Siwezi kupatia Eta jembe aende nilimie shamba.
I can't give Eta the tools to go plow the garden.
Kegero yake si ya hapo.
She's not, her ability is not there.
Siwezi kupatia mama kitu kikubwa ni bebe.
I can't give our mother something big for her to carry.
Kegero yake haiko hapo.
Her ability is not there.
Hasa Mungu amepatia kila mmoja wetu kazi kufuatana na kegero yake.
So God has given each one of us work according to our ability.
Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa,
So each one of us here, whether a child, a mother, a father, whether they have studied or they have not studied, they have a job here.
awe mtoto, awe mama, awe baba, awe amesoma, awe hajasoma, ana kazi hapa hapa.
Here.
Na Mungu amekuwekea kiwango chako.
And God has given you according to your ability.
Kama huwezi kucheza gitaa,
If you cannot play the guitar, that's not your ability.
hiyo si kigero yako. Kama huwezi, kwa mfano, sasa mimi na mke wangu, yeye anajua kuosha kuliko mimi.
So between me and my wife, she knows how to clean better than me.
Nitaosha, lakini haitakuwa safi kama yake.
I can clean, but it won't be as clean as if she does it.
Kuna siku alikuwa mgonjwa,
There was one time she was sick, and I cooked.
mimi nikapika chapati.
I cooked chapati.
Hari anasema hizo chapati hazikuwa za round. Mimi niliona tumepika chapati tukule.
Harry said those chapatis were not round, but I just saw I cooked chapati, let's just eat.
Alikuwa ananiuliza hii ni ugali ama hii ni chapati?
He asked me, is this ugali or chapati?
Kegero yangu si ya kupika.
My ability is not for cooking.
Tuko pamoja.
Are we together?
Haleluya.
Amena.
Sasa huwezi kusema mimi niende tu Tumaini na kaa tu.
So you can't just say, let me just go to Tumaini and just sit.
Kuna kazi Mungu amekupatia.
There's a job God has given you.
Na tumesoma Waefeso, kila mtu
And we've read in Ephesians, everyone,
muntu ase kila mtu
Buri muntu wese.
buri mundu wese
Ahabwa icyo ashoboye gukora.
kokora kufanya.
each one of us has a job to do.
Sasa katika Mathayo
So in the book of Matthew, chapter 25,
25 mstari wa 15, mnajua hii hadithi sana.
verse 15, I think you know this story very well.
Yesu anapeana vipaa. Yesu anasema kuna mtu alienda mahali akapeana kazi kwa watu wake.
Jesus tells us there's somebody who went somewhere and gave people work.
Mmoja akapewa talanta ngapi?
One was given how many talents?
5.
5.
Mwingine akapewa ngapi?
The other one was given how many?
2.
2.
Mwingine akapewa ngapi?
The other one was given 1.
1. Haya, nataka tusome mstari wa 15.
I want us to now read verse 15.
Biblia inasema hii, soma kwa Kiingereza.
Matthew chapter 25, verse 15. To one he gave 5 talents, to another 2, to another 1, to each according to his ability. Then he went away.
Kwa kila mmoja kuhusu kadiri yake.
To each according to his ability.
Aha umwe italanto 5, undi amuha ebyiri, undi amuha imwe, uko umuntu ashoboye arazinduka.
Arazinduka. Undi 5, undi 2, undi 1.
Mbili.
Sasa mwenye angeweza 5,
So the one who was able to handle 5,
mwenye alikuwa na kegero ya 5
the one who had the ability for 5, was given 5.
alipewa 5. Mwenye alikuwa na kegero ya 2
The one who had the ability for 2 was given 2.
alipewa 2. Mwenye alikuwa na kegero ya 1
The one who had the ability for 1 was given 1.
akapewa 1. Sasa sijui wewe una kegero gani,
So I don't know where your ability is, but God has given you.
lakini Mungu amekupatia. Kazi gani Mungu amekupatia?
What job has God given you?
Amesema, yeye alisema alipanda, Apolo akaweka maji.
He said he planted and Apollos watered.
Wewe angalia tu katika maisha yako.
So you just look within your life.
Wewe unapanda
Are you planting or are you watering?
ama unaweka maji? Lakini Mungu ndiye atapeana mazao.
But it's God who will give the growth.
Mlifanya kazi ya ajabu tulipokuwa nje.
You did an amazing job when we were gone.
Kila mtu alipata nafasi ya kufanya kazi ya Bwana.
Each person had the opportunity to do the work of God.
Wengine wakapanda, wengine wakanyunyizia maji, wengine wakafungua kanisa, wengine wakaosha.
Some planted, some watered, others opened the church, others cleaned.
Vyote viliendelea kwa sababu kila mmoja amepewa nafasi.
Everything went forward because everybody was given an opportunity.
Kwa sababu ya muda tutaenda mbali sana,
Because of time, we won't go very far.
lakini kazi tunayofanya ni msingi ni mmoja tu,
But the work we do, the foundation is just one:
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Mstari wa 11.
Verse 11.
Mstari wa 11, Korintho wa kwanza 3:11.
1 Corinthians 3:11.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
"For no one can lay a foundation other than that which is laid, which is Jesus Christ."
Yaani chochote tunafanya katika kanisa la Tumaini
Anything we do within Tumaini Church is because of Jesus Christ.
ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Tukitoa hapa, Yesu Kristo.
When we give here, Jesus Christ.
Tukiimba hapa, Yesu Kristo.
When we sing here, Jesus Christ.
Tukisaidianana, Yesu Kristo.
As we help each other, Jesus Christ.
Tukitembelea nyumbani kwa sababu nyinyi ni wagonjwa,
When we visit because people are sick, Jesus Christ.
Yesu Kristo. Chochote ambacho tunajenga,
Anything that we build,
kama tunajenga kando na Kristo,
if we're building outside of Christ, it will be burned.
kitaungua. Chochote ambacho kama ninakusaidia kwa sababu yangu, hiyo itaungua.
If I am helping you because of me, it will be burned.
Kama nakuombea ndio nijiendeleze juu,
If I'm praying for you so that I can lift myself up, it will be burned.
itaungua. Kama naimba hapa ili muone mimi ni nani, itaungua.
If I'm singing here so you can see who I am, it will be burned.
Kama nahubiri hapa kwa sababu ya mimi mwenyewe,
If I preach here because of my own self, it will be burned.
itaungua. Sasa kila kazi ya kila mtu itadhihirishwa. Mstari wa 12.
Verse 12, so everybody's work will be tested.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huu kwa dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
1 Corinthians chapter 3, verse 12 and 13. Now if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become manifest, for the day will disclose it, because it will be revealed by fire, and the fire will test what sort of work each one has done. If the work that anyone has built on the foundation survives, he will receive a reward.
Okay. Kinyarwanda?
Kinyarwanda?
Olivia?
Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, umurimo w'umuntu wese uzerekanwa. Urya munsi ni wo uzawerekana kuko uzahishuzwa umuriro, akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese.
Kila kazi yako itapitia kwa umuriro. Umuriro ni mfaya, si ndio?
Yeah.
Each one of your work will go through the fire.
Mulimo ni kazi. Kama mulimo wako ilikuwa mzuri,
If your work was good,
itapitia muriro and will be good.
it will go through the fire and it will survive.
Lakini kama haikuwa nzuri, itachomeka.
But if it was not good, it will burn.
Sasa
So,
Kama kuna kitu nataka nikuachie leo
If there's something I would like to leave with you today, it's this.
ni hiki. Kila mmoja katika hii kanisa,
Each one of you within this church, whether a child, whether a woman, whether an older man,
awe mtoto, awe mama, awe mzee, Mungu amekupatia kipawa cha kufanya kazi hapa.
God has given you a gift to do his work right here.
Usiogope kufanyia Mungu kazi hapa.
Don't be afraid to do God's work here.
Usiseme hiyo mimi siwezi.
Don't say, me, I can't.
Usiseme hiyo ni ya watu wengine.
Or say, no, that is for other people.
Hakuna.
No.
Kama Mungu amekupatia ufagio,
If God has given you a broom, take the broom.
chukua ufagio. Kama Mungu amekupatia kazi ya kusaidia na ku encourage watu wengine,
If God has given you the gift to encourage other people, make a call.
pigia simu. Enda kwa Roje.
Go to Roger's place.
Mwambie poleni sana nyinyi wagonjwa, nimekuja tu niwaombee kidogo.
Say, we're so sorry you're sick. I've just come to pray for you.
Sijui Mungu amekupatia kipawa gani,
I don't know what gift God has given you,
lakini una kitu Mungu amekupatia
but there's something God has given you,
na anataka utumie, ukitumie.
and God wants you to use it.
Sasa usipokitumia,
So if you don't use it,
nini itafanyika?
what will happen?
Mathayo 25.
Matthew chapter 25.
Mathayo 25
Matthew chapter 25,
mstari wa 21 hadi 23.
verse 21 to 23.
Felipe, can you read for me in English?
Yes. His master said to him, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little, and I will set you over much. Enter into the joy of your master." And he also, who had the 2 talents, came forward, saying, "Master, you delivered me 2 talents. Here, I have made 2 talents more." His master said to him, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little, and I will set you over much. Enter into the joy of your master."
Go on.
He also, who had received the 1 talent, came forward, saying, "Master, I knew you to be a hard man, reaping where you did not sow, and gathering where you scattered no seed. So I was afraid and went in and hid your talent into the ground. Here, you have what is yours." But his master answered him, "You wicked and slothful servant. You knew that I reap where I have not sown and gather where I scattered no seed? Then you ought to have invested my money with the bankers, and at my coming I should have received what was in my own interest. So take the talent from him and give it to him who has the 10 talents. For everyone who has will more be given, and he will have an abundance. But from the one who has not, even what he has will be taken away."
Thank you. Roger, nisome hiyo tuendelee kuendelea mwisho. Kinyarwanda ndio.
Shebuja aramubwira ati: "Nuko nuko, mugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse mu bike, nzakwegurira byinshi, injira mu munezero wa shobuja." 22. N'uwahawe italanto ebyiri araza aravuga ati: "Databuja, wansigiye italanto ebyiri, dore nazigenzuyemo izindi ebyiri." 23. Shebuja aramubwira ati: "Nuko nuko, mugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse mu bike, nzakwegurira byinshi, injira mu munezero wa shobuja." Mpaka 20 na ngapi?
Endelea huyo moja.
N'uwahawe imwe araza avuga ati: "Databuja, nari nzi ko uri umunyamwaga." Turudie. N'uwahawe imwe araza avuga ati: "Databuja, nari nzi ko uri umunyamwaga, ko usasura aho utabibye, Ko uhunika ibyo utagosoye. 25.
Oh, ya, imetosha. Sasa watano aleta tano,
So the one with 5 talents brought
wa pili akaleta mbili. Wote wakaambia nini?
one with 2 brought 2. And what were they told?
Mmefanya kazi nzuri, si ndio?
You have done a good job.
Kwa hivyo watano na wa pili walipewa kipawa kimoja,
Mbili.
So the one with 5 and the one with 2 were given the same.
kwa sababu kigero yule watano alipewa kigero ya tano
The one with 5 was given 5.
na yule wa kigero ya pili alipewa mbili.
And the one with 2 was given 2.
Sasa yule wa kwanza
Uwa kabiri niwe wabarushije we yuko yongeye.
So the one with 1,
wa kabili alipewa akaleta mbili.
We bazanye bya bindi uko bahaye byinshi nta kindi bongeyeho. Ariko wa wundi bahaye duke, bahaye ebyiri, we yarongeye za mbuto azibyaramo izindi mbuto. Ubwo yakoreye Imana, yongeyeho, yakoreye Imana igikorwa.
Amesema nini hapo mwisho?
Iko namaanisha aseme ule mwalipewa talanta mbili Mungu alimubariki, alizizalisha nyingine mbili na Mungu akamubariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na no wahawe itanu nawe nanuko nawe bazibyajishiyemo izindi inshuro ibiri zipya.
Tano.
Yaani kusema watano na wambili wote walifaidi.
Ndio, wote walifanyika. Sasa yule wa kwanza kama angefanyia ile kazi yake ya kwanza akaleta, angebarikiwa.
so the one with 1 talent, if he would have done the work with that 1 talent, he would have been blessed.
Lakini hakufanya.
But he didn't do.
Sasa changamoto ni hii.
So the challenge is this.
Mungu amekupatia kazi.
God has given you a job.
Na unajua hiyo pia ni kazi kubwa sana. Hiyo ya mama anafanya.
Ndiyo.
You know, that's also a very challenging work. The one the mom is doing.
Hiyo ni kazi kubwa sana.
That's a huge job.
Saa zingine wababa hawajui, lakini hiyo ni kazi kubwa sana.
Sometimes the fathers don't know, but that's a very hard,
Kwa sababu kegero ya wababa hawajui kufanya hiyo kazi.
because the ability of some fathers don't know how to handle that.
Sasa kanisa la Tumaini,
So, Tumaini Church,
nataka leo usitoke bila kufikiria.
today I don't want you to leave without thinking.
Katika hili shamba la Bwana,
Within God's field, what have you been given?
wewe umepewa nini? Na unafanyia nini?
And what are you doing?
Na ni ya ukweli ama sio ya ukweli?
Is it for real or is it fake?
Sasa Mungu akusaidie
So may God help you this week
hii wiki ujaribu kufikiria katika hii kanisa,
to think within this church,
mimi ni nini?
who am I?
Mimi ni ufagio,
Am I the sweeper, a singer, an intercessor, or who am I?
mwimbaji, mwombezi, ama mimi ni nini? Na Mungu akusaidie ili katika hizi siku ambazo zinaendelea
And may God help you so that within these days that are continuing,
tupate kila mmoja wetu anafanya kazi Mungu amemuita.
that we can, each one of us can find themselves doing the work God has called them to.
Mmefanya.
You have done.
Wakati sisi hatukuwepo, kazi ya Bwana iliendelea.
The time we were not here, the work of God continued.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni baraka kubwa sana.
That's a huge blessing.
Kwa hivyo tusimame tunapoimba, ujifikirie tu,
So let's stand up as we sing. Think within yourself.
seme Mungu, ni nini kazi yangu
Ask God, what is my work here?
na talanta yangu ni nini, nitaitumia namna gani?
And what is my talent? And how will I use it?
Kwa hivyo tusimame pamoja,
So let's all stand up.
tuimbe
Let's sing.
Shama.
Shama.